Kama mnavyoweza kuona hapa mbele kuna mfumo wa mayai.
Hapo wamefika 36.
Kuku wetu watakuwa wanakaa hapa kama mnavyoweza kuona, akitaga yai litakuwa linatiririka kutoka nyuma kule kuja mbele hapa.
Hapa hawajabanana.
Kwa hivyo kama mnaweza kuona hapa kuna mayai mbele yetu hapa, itakuwa ni rahisi sana kwa mayai yetu haya kutokuchafuka, kupasuka wala kuliwa na kuku ambao watakuwa wametaga. Kwa mfumo wetu ni rahisi sana ambao kwa pamoja tunaufunga kwenye hii hapa keji yetu. Mfumo huu wa chakula kama mnavyoweza kuona kuku wetu wanakula hapa. Mfumo huu utakuwa ni mzuri sana kwani kuku hatomwaga mwaga chakula, kwa hiyo kutakuwa hakuna wastage of food kama mnavyoweza kuona, wala kuku hata kuchafua hichi chakula kwa namna yoyote ile, hata onyea humu wala nini. Hivyo magonjwa kama magonjwa ya kuharisha kama coccidiosis, typhoid na mengineyo yatakuwa yamezuiliwa kwa 98%.
Na umwagaji wa chakula.
Lakini pia umuhimu wa mfumo huu wa chakula unasaidia sana hii chakula kisimwagike ovyo ovyo, kwani unajua kuku ana tabia moja, akila akishiba anaanza kupiki, then anaanza kumwaga chakula chini. Kwa hiyo mfumo huu hapo wa chakula utakuwa ni rahisi sana kwa kuku kutomwaga mwaga chakula, hivyo chakula hakitokuwa kinapotea kwa kiasi kikubwa sana. Maji wetu, keji zetu sisi kama mnavyoweza kuona, kulingana na idadi ya kuku ambao mteja wetu anaye, tutamtengenezea keji kulingana na idadi ya kuku ambayo mteja wetu anahitaji. Kwa mfano, keji yetu hii hapa tumewekea partition zipo 5, ambapo kwenye kila partition moja kama mnavyoweza kuona kuna floor tatu. Hii hapa ya juu, ya katikati na ya chini kabisa. Kwenye kila partition minimum unaweza kuweka kuku 40. Kama mnavyoweza kuona hapa tumeweka kuku 40. Kwa hiyo kwenye kila partition moja kuna kuku 40, 40, 40. Hivyo unaweza ukapata hesabu kamili ya idadi ya kuku wako unaotaka kuweka. Lakini pia inakuwa ni rahisi sana, kwani hizi partition zitasaidia sana kujua ni pati gani ambayo kuku hawatagi vizuri, aidha mayai yamepungua. Inakuwa ni simple sana kugundua na kufahamu tatizo kwamba ni kuku yupi, kwenye partition ipi kuna tatizo. Hata kama wakiugua inakuwa ni rahisi sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.